Kwa majina yangu naitwa Grace Jonathan.
Karibu.
Nimetokea Mwanza Buhongwa hapo.
Karibu.
Ushuhuda wangu ni huu. Mwaka jana mwezi wa 9 nililetwa hapa nikiwa mgonjwa sana.
Uliletwa hapo ukiwa mgonjwa kwenye mkutano.
Ndio.
Sawa.
Lakini madaktari waliponipima wakasema nina uvimbe tumboni, pia nina shida ya ini.
Una uvimbe tumboni na pia unakuwa na shida ya ini kwa kipindi hicho.
Ndio. Ndio.
Haya.
Wakati ule nawaambia dada nipeleke kwenye maombi kule, nimesikia mchungaji anakuja, Pastor Elibariki.
Sawa. Ndio.
Wakasema kule kwa madaktari kwamba tunaomba rufaa. Kiukweli hatukuomba rufaa, tulikuwa tunataka kuja kwenye maombi.
Ndio. Okay.
Nilipofika ile mchana, maana nilikuwa nyumbani kwetu kijijini Geita.
Sawa.
Ile mchana nikawa nimechoka sana, kwa sababu nilikuwa napewa msaada, siwezi kusimama, siwezi kutembea mwenyewe. Kila kitu wananifanyia.
Oh.
Ikabidi wanipumzishe. Ile usiku ilipofika saa 3, damu ilianza kutoka puani.
Ndio. Damu ilianza kutoka puani.
Na hapo nilikuwa nimeongezewa damu.
Saa hiyo mkiwa hospitali au mkiwa nyumbani?
Tuko nyumbani ndo tumefika Mwanza.
Oho.
Siku ya kwanza mkutano umeanza.
Ndio.
Alihangaika dada yangu usiku kucha.
Oh.
Damu ile inamiminika. Ilibidi anishushe kitandani nilale kwenye sakafu. Kiukweli nilimwona Mungu wa pekee. Ile usiku niliona nimekosa nguvu sana. Nikamwambia dada, naomba tu nikorogee uji. Sijui kama dada yangu anakumbuka. Akakoroga uji, ilikuwa ni usiku kama saa 9. Akaanza kuninywesha. Kiukweli nilikuwa nakunywa uji na damu pia inaenda inachirizika kutoka puani.
Oh.
Damu ile nilikesha nayo, nimelala pale chini. Baada ya kupitiwa kama usingizi hapo chini kidogo, nilimwona kama Pastor Sumbe anatamka neno, yani ninajiona kama niko mara mbili.
Ndio.
Niko kitandani, lakini tena niko sehemu nyingine kitandani na penyewe nimekaa. Lakini nilipokaa nimevaa nguo za ndani tu. Mwili mwingine sijauvalisha zile nguo za kawaida.
Sawa.
Yaani inaonekana ni kweli niko mgonjwa kama kitanda cha hospitali. Pastor Sumbe ninamuona kama kiubavu ubavu hivi. Anatamka neno, huyu mpeni chakula akaishi, si wa kufa.
Oh.
Nikashtuka. Yaani kama kwenye maluelue hivi. Sikusema, lakini nikaanza kusema, wewe Mungu ni mwaminifu. Imagine nimeiona hii, japo niliona kama hiki kisogo kwa sana.
Ndio.
Nikasema Mungu, ni kweli mimi sitakufa. Wakati nafika hospitalini uliniletea mchungaji japo sikumjua.
Ndio.
Walisema nilipoteza fahamu, damu ilianza kurudi. Lakini umenitoa Geita mpaka hapa, ni kwa kibali chako Mungu.
Sasa tulipomaliza mkutano nini kiliendelea tena mama? Mbona nataka kushuhudia?
Tulipomaliza mkutano niliondoka hapa, ni kweli.
Ndio.
Ukasema wengine watakuwa wanaponywa polepole kama imani zao zilivyo.
Ndio.
Nilienda nyumbani, sikusikia maumivu ya tumbo, ila ule uvimbe nikiinama hivi au nikikaa nasikia kitu kinabana kutoka kwenye mguu sehemu hii,
Uvimbe ulikuwa kwenye nini?
kwenye tumbo.
Kwenye tumbo ndani.
Yeah.
Aha.
Lakini sikuwa na hofu kwamba nina uvimbe ama nina shida ya ini.
Ndio. Sawa.
Ini nipo, yani nina ujasiri kama siumi.
Sawa.
Lakini nilikuwa nimekonda, nimechoka. Baada ya siku zinapoendelea, sikuona tena ile hali, ilienda inakata, ilienda inakata, ilienda inakata. Pale ulipokuwa Marekani, dada anatuambia tufungue ile Channel 10.
Ndio. Ndio.
Tunaisubiria kila Ijumaa.
Kila Ijumaa saa 3 ni Channel 10 kipindi chetu, ndio.
Ndio nikafungua. Dada akasema nikaone mgonjwa.
Nikabaki ninapika jikoni baada ya kuweka chakula, huku nakimbia naenda kuchungulia.
Hallelujah.
Sauti naisikia naenda. Nikaweka chakula mezani haraka haraka. Nikafikia wakati unaomba, unasema ninapeleka huo upanga wa moto, kila aliyofungwa lolote lile likafunguke. Nikasikia tu ninaruka, sijui nilirukaje, na nilikuwa peke yangu mle ndani.
Ukaruka.
Ninaruka luka, sielewi nilitokaje kule kwenye meza.
Oh.
Baada anafika dada ananikuta tu ninalia, ila ukaja kama uwepo wa Mungu mkubwa mno ukanifunika mpaka dada akanishangaa, umekuwaje? Ananiambia maombi ya Elibariki yamekutandika. Nikamwambia acha tu, Mungu amenitembelea.
Oh.
Ile kutoka ile siku sikuumia tena, na ile nikikaa nikiinama nikabakiza ile shida ya miguu, hata kupanda kama ngazi hizi napata shida.
Ndio.
Lakini jana ulipotamka kuna watu wamefungwa viuno vyao nyoka, nilishangaa ninaluka luka sijielewi.
Umefunguliwa.
Nikawa huru, kiuno changu kiko huru na tumbo liko huru, hakuna maumivu yoyote.
Kiuno chako kiko huru mama. Tumbo liko huru. Maumivu hakuna.
Namwamini Mungu ametenda makubwa makubwa.
Mpe Yesu makofi kamili. Mungu akubariki sana mama.
Amina. Ushuhuda wangu ni huo.
Uzima na wa Mungu ukawe ndani yako na ukanenepe zaidi ya mara tatu sasa katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina.